Angalia balaa linakuja sasa, ghafla maiti wakati yupo katika nyumba ya kiza, ajabu iliyopo maskini ya Mungu, katika kona ya kaburi yake kinatokea kiumbe ambacho hajapatapo kukiona duniani, wala hajapatapo kukifikiria, wala hajapatapo kukidhania. Kinatoka katika pembezoni mwa kaburi yake, alafu kinapotoka kinakuja kinamtazama maiti, anaangalia kwa uongo, anatetemeka, maskini ya Mungu anamwangalia, alafu yule mtu anakuja anamwambia abshiru, leo mimi nimekuja kukubashiria. Ndiyo neno lake la kwanza, abshiru, leo nimekuja kukubashiria billadhi yasuuka, kwa jambo ambalo litakuudhi wewe kuliona kuanzia sasa. Maiti anatetemeka, anashangaa. Kwanza kiumbe mwenyewe kabihu lwajhi kabihu thiyabi, anakuja kiumbe ambaye sura yake mbaya hajapatapo kuonekana duniani, anatoka usaha usaha, maskini ya Mungu, nguo zake chafu, ananuka uvundo. Maiti anajifunga namna hii, anaambiwa maneno ya kutisha kwamba ninakubashiria mabaya utayaona kuanzia sasa. Maiti anajikata kidogo, anamwambia wa anta, na wewe vile vile unakujaje ubaya ubaya namna hivi, huna salamu alaikum, una amani wewe, man anta, nani wewe? Basi angalia maneno yule bwana anamjibu, wewe unanijua vizuri, mimi hunijui bwana wewe, mimi mbona rafiki yako, rafiki yangu gani? Sijapatapo kuwa na rafiki kama wewe. Anamwambia ana amaluka alkhabith, mimi ni matendo yako mabaya uliokuwa ukiyatenda duniani, leo nimekuja ndio partner wako tutakaoishi katika dunia. Wallahi nakuapia kwa Allah, sikuwahi kulifahamu jambo lolote kwako wewe, ila ulikuwa hivi batian an taati llah, ulikuwa mzito kwenda katika taa ya Allah, ndivyo nilivyokutambua. Watu wakwambia michango ya misikiti umekula kona, ukifika adhana huna wasiwasi na maisha yako, batian. Na kama kuja msikitini utajivuta, kufunga kwako unajivutavuta, batian an taati llah. Alafu kingine sarian ila maasiya, ulikuwa mwepesi kwenda katika maasiya, yani jambo la kipuuzi, jambo la maasiya ulikuwa unalikimbilia kwa miguu yako unaliwahi, lakini katika jambo la kheri hukuwahi kuliwahi hata siku moja. Mimi ndivyo ninakujua hivyo na ninakuwapia utayaona mambo mazito kuanzia sasa. Yule bwana anapotea katika kaburi, akipotea ghafla, maiti sasa anatetemeka, haoni, kiza, anaishi vipi? Ghafla kaburi yake inawaka tena, inapowaka anatokea kiumbe mwingine, kiumbe ambaye anakuja, kiumbe huyu kabihu thiabi, naye anakuja kwanza abkamu, kwanza bubu, alafu kipofu, haoni, hasemezeki, yani mfano wa roboti lililotengenezwa hata duniani walichukua katika hadithi iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiumbe huyu anakuwa amesetiwa kama aina ya umeme, maskini ya Mungu hasemezeki, na mambo anayofanya utadhania kama anasema, utadhania kama anaona, amesetiwa hivyo, haoni, kipofu, lakini bubu hasemi na ni kiziwi hasikii vile vile, ila amesetiwa kwa kazi maalum. Akiingia katika kaburi, akifika pale, huku ana pigo la motoni la nyundo, alafu huku ana koreo, anaingia katika kaburi. Ghafla maiti anamshangaa yule kiumbe, anakuja haulizi, maiti anaongea, anamzuia yule bwana, bwana hazuiliki, hasikii, maskini ya Mungu. Akifika anapiga nyundo yake ya kwanza katika kichwa, akipiga katika kichwa maiti anasambaratika, anakuwa kama mchanga. Akishakuwa kama mchanga, Mungu anamrudisha tena kama alivyokuwa mwanzo, anampiga nyundo ya pili. Wallahi, marehemu maiti atapiga kelele, ukelele ambao watausikia viumbe wote ila thakalaini, isipokuwa viumbe wenye tabia mbili ya ugumu na uzito, wanadamu na majini ndio hawatasikia, lakini viumbe wote watasikia ukelele huu atakaopiga mwanadamu. Kisha atarudishwa tena kama ilivyokuwa mwanzo. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuingia katika taa na vile vile tuwe ni wenye kusalimika na mambo mazito ya kaburi, kwani hatuna uwezo wa kuyahimili mambo hayo.